Hiyo ni nini unakunywa kanisani wewe?
Shut up.
Inakaa pombe, kwa nini unaficha?
Si pombe, ni maji. People are not serious.
Ebu iweke kwa kamera tuone kama ni maji.
Naona ni maji.
Wewe sikuoni vizuri, unaweza tuanga chang'aa.
Hata nikikunywa ni yako.
What are you saying?
Hata nikikunywa ni yako.
What is he saying?
Utaenda hapo munitege, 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 mseme nimeanguka.
Najua imekuuma juu nimekuanika mbele ya watu.
Tafuta rika yako mcheze nao. Siku hizi mko na vituko nyingi, sijui mnatoa vituko. Mwatinda hata.
What are you saying, bwana?
Si munijibu sasa nawasalimia. Kwani salamu ni lazima?
Kwani leo unaongea peke yako Maina?
Si mimi ndio nakusalimia.
Ati ulisema aje?
Mwatinda hata.
Mwati ndata ni kusema nini sasa?
What's wrong with you?
Mimi sielewi hiyo lugha.
Sorry.
Sasa translate into English.
How are you?
Oh, yani ni simple tu hivyo.
Yes.
Ah, Apostle, we ni mtu mbaya sana.
Kwa nini?
Yaani hakuna siku tu nishai kupata ukiwa mchangamfu, shida inakuanga wapi?
Kuna mtu ameniambia ati huwa anasomea watu sana.
Lakini si ni ukweli huwa unawapea lecture ile serious.
It is true.
So what?
Na mbona we hufanya hivyo na vile we ni mchungaji?
Mimi ni mkubwa wao.
Wewe ni kama nyota yako ilizima.
Mimi ni Chief General Commander.
Oh God.
Mimi hutanikufia hapa hivi hivi.
Maina, ningekwambia kitu lakini wacha tu ninyamaze.
Lazima uniambie.
Hiyo ni nini unakunywa kanisani wewe?
Si pombe, ni maji.
Inakaa pombe, kwa nini unaficha?
Shut up.
Kumbe kuna kitu wewe ukunywa, that is why unasomea watu hivyo, si ndio?
Ati kuna kitu nakunywaga naweka hapa ninafisha.
Ebu iweke kwa kamera tuone kama ni maji.
Naona ni maji.
Na mbona ufiche? Si uiweke kwa kamera tuione ndio tusikushuku ni kama unatuanga kanusu.
Wacha niweke hapa.
Kuanzia leo ukuu naiweka hapo, wewe sikuoni vizuri, unaweza tuanga chang'aa.
Hata nikikunywa ni yako.
What? What did you say?
Hata nikikunywa ni yako.
Allah. Allah.
Sio yangu, lakini miaka yako haitaki pombe.
Mimi ni rika yako.
What are you talking about?
Ni maji hii.
Lazima tuhakikishe hivyo ndio tukuamini. Ala.
Siku hizi mko na vituko nyingi, sijui mnatoa vituko.
Si unaelewa sisi ni Gen Z.
You talk so much.
Tunakuanga careful sana na vitu nyinyi hufanya.
Tafuta rika yako mcheze nao.
Najua imekuuma juu nimekuanika mbele ya watu.
Mimi ujiga hiyo siko.
Anyway, sasa tukiachana na Pastor Ng'ang'a, tunasonga kwa siasa kidogo.
Hey, politics.
Sasa saa hii fununu inasema ati oh, juu Raila amequit politics za Kenya, sasa watu wa Azimio, watu wa ODM ati wamebaki mayatima kisiasa.
Kabisa.
I'm sorry, what?
Muombe Mungu sana hii. Hii. Ai, hapa ni kali.
Utajua hamjui.
Imagine mayatima kisiasa.
Sawa. Carry on.
Hii imeleta shida sana hadi mafans wa Raila, diehards wa Raila kama Omosh wanawa wamezua.
Raila Amolo Odinga ameenda kimwili.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Kimwili ameenda yeye.
Hey!
Lakini kiroho bado tutakuwa na yeye.
Hata kama Raila ameenda AU, Raila bado ako Kenya spiritually.
Raila huyu kama anapumua, anatembea, huyo ndio mtu yetu. Hatuna kingpin mwingine, ni Raila.
What?
Huyo ndio mtu yetu.
As a government, we have said enough is enough.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
As a government.
Hiyo tusiongelele hiyo.
Hatuna kingpin mwingine, ni Raila.
Hebu imagine hiyo kitu.
Unafikiri sisi ni wajinga? Wajinga wameisha ke?
Na unajua Nuru Okanga anaonekana sasa saa hii ndiye amebaki opposition peke yake.
Nilitangaza na sitarudi nyuma, niko upinzani.
Once Raila ameingia AU, hawezi husika na politics za Kenya.
Baba anaenda kuretire kwa politics ya Kenya.
Hapo ndio sababu watu wa ODM wanaumia, kwa sababu wanajua Raila hawezi tena husika kwa mambo ya siasa.
Sheria ya AU inasema akishapewa hiyo kiti hawezi kuwa active kwa siasa ya Kenya.
Wao watakuwa wanasikizia siasa mbali, kwa sababu their main leader, their main person in charge of their political affairs amequit politics.